Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu. Nikaacha dhambi, makosa yangu. Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini yeye anisamehe dhambi. Unawa tena, tainuka tena, mimi ni wa juu tu, mimi ni wa juu tu, mimi ni wa juu. Ae Mungu muweza wa yote, kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ee mwanangu, usilielie tena. Kaingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ee mwanangu, usilielie tena. Anajua shida zangu.
Mtazamaji wa Fahamuzaidichannel, leo tumepewa nguvu na Thamani Yangu Initiative, ambao leo hapa ndani huko kama unavyosikia ndelemo na vifijo, kuna screening ya vipaji vya wanafunzi na tunaenda kupata mshindi kwa watoto ambao wana vipaji mbalimbali. Hii ni Fahamuzaidichannel, tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na watoto wenyewe, kuzungumza na Madam Sylvia, lakini kuzungumza na mgeni rasmi ambaye leo pale ametoa neno la busara kwa watoto na wazazi ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria hafla hii ya leo. Madam, karibu sana Fahamuzaidichannel.
Asante sana.
Ndio, kwa faida ya mtazamaji, jitambulishe, unaitwa nani na unajishughulisha na nini hasa?
Okay, majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha. Mimi ni inspirational speaker, nazungumzia maeneo mawili. Huwa napenda zaidi kuzungumzia mahusiano kwa wale walio single ambao hawajaingia kwenye ndoa, wananiita kungwi wa kishua. Lakini kwa upande mwingine, especially kwa makampuni, mimi ni mwalimu wa fedha, personal finance, nafundisha watu budget, nafundisha watu uwekezaji, nafundisha kuweka akiba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ndo kazi zangu mbili, na professionally mimi ni mhasibu.
Professionally ni mhasibu, lakini ni kungwi Sawa, kungwi wa kishua.
Wakishua.
Tunaweka nukta hapo. Leo umehudhuria katika hii ni hafla ya watoto ambayo imeandaliwa na Thamani Yangu Initiative.
Yes. Initiative. Yes.
Tathmini yako ni nini hasa kwenye hii hafla ya leo?
Tathmini yangu naona mtoto, wazazi wakipata mwamko juu ya watoto, lakini pia na Watanzania kwa ujumla. Kuna watu waliokuja hapa na hawana watoto, lakini wamekuja kusupport event ya watoto wakionyesha vipaji vyao. Kwa hiyo hii inaonyesha umuhimu, lakini Watanzania wengine pia waweze kuja kwa wingi linapokuwa swala la watoto. Uwe mzazi usiwe mzazi, jitahidi sana kuhudhuria kwa wingi, kuwatia watoto moyo ili kuweza kufika pale. Si unajua mtoto alelewi na mtu mmoja, eh? Mtoto alelewi na mtu mmoja. Sisi wote wazazi ambao tuna watoto, sisi wote ni walezi wa watoto. Lakini pia hata wale ambao hamna watoto, nyie pia ni walezi, ni makaka, wadada, uncles, aunties, nyie wote ni wazazi wa watoto. Kwa mimi kuhudhuria hapa leo nimepata tathmini ya kwamba mwamko wa kusapoti shughuli za watoto unaanza yani awareness inaanza kuenea kwa mtindo huo. Lakini pia tunajua tarehe 16 itakuwa ni siku ya mtoto Afrika. Kwa hiyo sisi tumeanza mapema kidogo kuanza kuwasherekea watoto kwa kuangalia vipaji vyao na uwezo ambao wanaweza kaufanya nje ya darasani. Ni kitu ambacho kinasahaulika sana kwenye jamii. Wazazi wanakonsider nenda shule kasome, faulu nini nini, lakini mtoto huyu ana kipaji kingine. Na umeona pale nimezungumzia fedha, watoto wanauelewa kuhusu hela. Wazazi wao hawajui kama watoto wanajua hela. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo tumeweza kuona mambo kama hayo.
Ndio.
Labda kwa sababu ya professional yako kuwa mhasibu, tukiweka pembeni swala la kungwi wa kishua, umejaribu kuzungumzia sana swala la uwekezaji kwa watoto.
Yes.
Unadhani ni ipi hasa tija ya watoto kufahamu elimu ya uwekezaji wakiwa bado na umri mdogo?
Aha. Tuna sisi wenyewe, mimi na wewe ni wahanga wa kukosa elimu ya fedha. Kwa kuna makosa mengi tumeyafanya, light kama tungelifundishwa kwamba pesa ina kazi zaidi ya moja ya matumizi, kwa sababu watoto pale umeona nimewauliza wengi wanasema pesa kazi ni moja, ni matumizi. Kwa hiyo watoto wanajua kazi ya pesa ni matumizi. Na mimi ninavyojua, kwa sababu hii ni personal, ukiachana na uhasibu wako, wahasibu wengi ambao hawana uelewa wa fedha, ndugu yangu, kama ulikuwa hujui. Kwa hiyo ni muhimu sana sana watu kutambua kwamba pesa ina kazi zaidi ya moja. Pesa ina kazi ya matumizi, ni kweli kabisa, ambao ndo wengi wanaijua, lakini pesa hiyo hiyo ina kazi ya kufanya uwekezaji ili mtu aweze kupata pesa nyingi zaidi. Lakini pesa hiyo hiyo ina kazi ya kutoa, giving kwa watu wengine. Ndio maana tunatoa makanisani, tunatoa kwa watoto yatima, tunatoa sehemu mbalimbali. Kwa pesa hiyo ni kazi ya pesa nyingine pia. Lakini pesa ina kazi nyingine ya kuweka akiba kwa ajili ya dharura na ndoto zako na mambo mengine mengi.
Mtazamaji ambaye unatutazama sasa hivi Fahamu Zaidi Channel, leo ndo tuko katika kilele cha Thamani Yangu Initiative Children Talent Discovery. Sasa madam, wakati tunafika tamati hapa, shukrani sana, shukrani sana kwanza kwa elimu hiyo ya fedha.
Asante.
Na mimi nimekuwa mhanga hapo. Ndiyo, maoni yako kwa wazazi, walezi na wengine wote ambao wanajishughulisha na masuala ya watoto, hususan kwamba tunaelekea siku ya mtoto wa Afrika. Maoni yako kwao ni nini hasa?
Maoni yangu kwa wazazi, nimesikia mbeba maono wa Thamani Yangu Initiative ametoa awareness pale kuhusu haki za mtoto. Kwa sisi kama wazazi, mimi mwenyewe ni mzazi, kwa hiyo inabidi tujue haki za watoto, kucheza, kupendwa, kusikilizwa, mtoto apewe haki, na nyingine tatu atamalizia CEO.
Kucheza, kupendwa, kusikilizwa.
Kucheza, kupendwa, kusikilizwa, kushirikishwa, na kuna nyingine moja hapo ya elimu. Ya ziko tano ya elimu. Elimu wazazi wanafanya, kupendwa sina hakika sana, kucheza wengine wanaruhusiwa, wengine hawaruhusiwi. Kwa hiyo unaona kwamba wazazi hatuelewi hata haki za watoto wetu ni zipi. Kwa hiyo cha kwanza wazazi tuwapende na tupende kujua haki za watoto wetu na tuzitekeleze. Sio tu tuzijue na tuzitekeleze. Na wapongeza wazazi waliofika hapa. Hao ni wazazi wa tofauti, na maana wanawapenda watoto, wanawasikiliza na wana haki ya wana practice haki ya kucheza. Watoto hapa wanacheza kwa kuonyesha vipaji vyao. Lakini kitu kingine, nikisimama kama mwekezaji, ningependa wazazi wengi tujifunze kuwapa watoto elimu ya fedha. Hii elimu usitegemee mtoto ataipata shule. Walimu watajitahidi, serikali itajitahidi kwa sehemu yao, lakini sisi kama wazazi tuna jukumu kubwa la kuhakikisha mtoto anakuwa akiwa na elimu ya fedha. Ni maswali ambayo najiulizaga sana, kwa nini Wachaga wanajua hela? Kwa nini Wakinga wanajua hela? Kwa nini Waisraeli wako vizuri? Umeona? Kwa katika kujiuliza hayo maswali nikagundua ni katika malezi, kwa sababu Mchaga yoyote, awe Moshi, awe Dar, awe wapi, anaijua hela. Na Mkinga hivyo hivyo. Kwa hiyo ina maana kuna kitu hao watoto wanapewa wakiwa wadogo ambacho kinawabeba wakija kuwa wakubwa, wanaenda nacho, wanajua maisha yakogo hivyo. Kumbe yakogo hivyo, wanakuja wanakutana na vilaza wenzao, sisi ambao hatujapewa hiyo elimu. Kwa wazazi, wapeni watoto elimu ya fedha.
Sawa. Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, shangwe ni nyingi hapo ndani. Sasa hivi naambiwa kwamba ipo kategori ya dancing, watoto wako kumwaga vipaji vyao hapo ndani. Tunaelekea siku ya mtoto wa Afrika. Leo ni kilele cha Thamani Yangu Children Talent Discovery. Nilikuwa na Madam Esther
Madam Irene Kamugisha.
Irene Kamugisha. Yes, Madam Irene Kamugisha amezungumza mengi, lakini cha kuvutia sana ametoa wito mzuri sana kwa watoto akizielezea haki za watoto. Ila kuna sehemu tumeweka kiulizo, yeye ametuambia ni kungwi wa kishua. Mimi nitachukua mawasiliano yake, siku nyingine nitakuletea mengine mazuri zaidi hapo kwenye ukungwi wa kishua. Asante sana kwa muda wako madam.
Nashukuru sana.
Haya.